Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unatusikiliza asubuhi ya leo. Hii ni Amka na Rhapsody kama ambavyo umesikia kutoka kwa Fidia Masunga, na tunamshukuru Mungu kwa baraka kipekee kuweza kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Na wakati huu tunapokwenda kuanza kipindi chetu, tutakwenda kumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa baraka ya asubuhi ya leo. Asante kwa kweli neno lako Bwana. Asante kwa utukufu na ushindi uliotupa kila siku itwayo leo. Hata asubuhi ya leo tunapoanza kipindi hichi Bwana, mioyo yetu imefunguka kwa furaha, kwa shangwe, kwa imani kupokea neno lako Bwana, kujengwa na wewe, kuhudumiwa katika namna tofauti, katika namna pekee. Asante kwa kumgusa kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa utukufu wa neno lako unaoleta ushindi na ubora kwenye kila nyanja ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Wow. Basi asubuhi ya leo kama ambavyo nilikuambia jana, tutakuwa na nafasi ya kuomba. Tutakuwa na nafasi ya kuomba kwa ajili ya familia zetu, na baadhi yenu mmetuma maombi kwa ajili ya kuweza au yale mahitaji mbalimbali au hoja mbalimbali za ambazo mngependa tuungane pamoja na ninyi tuweze kuomba mbele za Bwana kwa ajili ya wapendwa wenu, kwa ajili ya familia zenu, kwa ajili ya watoto wenu. Na ninaendelea kutia moyo, kama hukufanya hivyo unaweza ukafanya hivyo katika namba zifuatazo: 0736000999. Kama ulikuwa una prayer point ambazo ungependa tushiriki pamoja na wewe, tuweze kumwomba Mungu pamoja na kutamka uponyaji, ushindi, ubora na utukufu kwa wapendwa wako, kwa familia yako, usiache kufanya hivyo. Unaweza kutumia message yako, tuma jina lako pale uliko na zile prayer point kwa ajili ya familia au wale wanafamilia ambao ungependa tuwaombee. Wengine ni wana changamoto ya kiafya, wengine ni swala la ajira, wengine ni mahusiano, na inawezekana ni vitu vingi tu ambavyo hata sija mention katika hapo, lakini ni kuhusiana na familia yako. Tafadhali fanya hivyo, kuna baraka na ushindi na ubora wa kipekee kama tuweza kuomba pamoja. Na asubuhi ya leo tutakwenda moja kwa moja katika maombi. Larabasika rabajende leborobos. Haleluya. Tutakwenda katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Andiko linasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Excuse me. Watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa asubuhi leo ile sehemu ya kwanza inasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hapa kwenye watu wote nataka tutumie hili neno au mstari kwenye upande wa familia. Nataka tuiombee familia yako asubuhi leo. Tutamke kwamba uzima, uponyaji, afya ya Mungu pale nyumbani. Tutamke kwamba injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ina upenyo wa kipekee kwa wanafamilia wako wote, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa ndugu zako, kaka na dada, kwenye ukoo wenu, na kwamba wokovu unatamalaki kwenye nyumba yenu. Na tunakatilia mbali kila nguvu za yule muovu katika familia yenu, kila nguvu za giza katika ukoo wenu. Tunatamka kwamba kweli neno la Mungu inasambaa sana katika familia yenu, na kuna ushindi, kuna uponyaji, kuna amani, kuna upendo, kuna undugu. Asubuhi ya leo fungua kinywa chako pale ulipo tunapokwenda kuomba kwa ajili ya familia yako. Rema zanta la baraba jigiri bojanta la baraba zindi bojanta la pravagira mandara bazira. Rige ze pravige le parabando rogoziga rabatili majanta la baraba sigiri bojanta la barabanda rakazira. Rige jem pravante le prakos kradige la paradina rosa prakejala parabonto la kradige de bakara mandara basigiri bugura.
Remazan pradige jele paramanda rose braka jele manda rabasira rige zaprovaje ketele parabanda raketele vakide balakus beradajele parabanda rige zepravaje le paramando rokos kirabajende le manda rabos kirabala porobas kitala pajende le bugura reka la manda rabos ivaje le padina jepala mando rus irati jala manda rabazira rige zopravash kala prokos kapate jala manda rakosa karadige jalabara mandoro kasike le barabazige di bugura Roka sapravaje le manda rabazira Ribo zolo baramanda rabosiga Ribo jala manda rabasige de bugura Rico jonfleti le farabanda rabasira Karoto shokolobo lobozira. Oh, asante Bwana. Ribo zolo manda rabasike le barabaka la bolobozira. Asante kwa ajili ya familia ya kila anayetusikiliza asubuhi ya leo. Rimo zolo manda rabasika la barabala basokolo barabazira. Familia zote za wale waliotumia ujumbe mfupi au kuwasiliana nasi katika simu bala manda rabasike le bokoro barabazira, wakiwa wanaleta mahitaji yao na haja zao rabasigili bokoro mbele zako Bwana. Rabaje parafolo baramanda rabos irabajanta la baramanda rabazira ribozolo barabajindi rikala baramanda rabos griba jala pravante le barabanda rabozira ribozonto lo baravajinda rakti la prados ke maravonge malingradinga la crodona zibro doje palamanda rabasiga ribojolo manda rabazira. Oh, tunatamka uponyaji na ushindi kwenye kila familia asubuhi ya leo. Rimozala baraba jigiri bojala manda raba setele manda raba zira. Rimozala mangra veta la barakira barakoto loko roko sokoto jeleba. Jepravala maramonda rabasike le manda rakozo lobo robozira. Rimojala manda rabasigiri bugura. Tunatamka kweli neno lako inasambaa sana kwenye kila familia katika jina la Yesu. Barabala manda rabasigiri bugura. Rimojala manda raboz biraba jigiri bogolo barabasira. Rimozolo pravakte limajina langrevata la barabos ke pramala manda raboso kolokozira. Rimojala manda rabasiga rako solo barabazira. Nuru ya wokovu inasambaa kwenye kila familia rabasigi ribokolo ya Kitanzania katika jina la Yesu. Rimojolo manda rabasike ribokolo kwenye kila familia anayetusikiliza asubuhi ya leo. Rimojolo manda rabasike ribokolo manda rabasike ribokura. Kwenye kila familia kila aliyetuma message baranto le pravagene pradige le mana rossi pradina jepala manda rabazira. Rimozolo manda rabasiri bokora kwenye kila wilaya, kwenye kila mkoa, kwenye kila kata, kwenye kila kijiji. Rimojolo manda rabasoto loba rabasigiri bokura. Rimojolo baramanda rabosonto la pravakte leshtelera manda rabazigiri bokura. Oh, tunatamka wokovu wa nafsi kwenye kila familia katika jina la Yesu. Barabala sokolo barabala bazira. Tunakatilia mbali kila nguvu ya giza kwenye familia katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya udanganyifu na upotovu. Barabala basondo rakipratuje li paramanda rigejela farabate le barabasi kreton jonto koko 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 zipra kanti kate kete koro koro kasikele barabazira. Kweli yako Injili Bwana inasambaa kwenye kila nyumba, kwenye kila kaya rabasike barabazira, kwenye kila ukoo ramangre veta jala baraba rimozulu manda rabasike la barabala baziri bugura rimojolo paramanda rabaso kloklika kashekele bodobozira. Oh, kuna mavuno makuu ya nafsi katika jina la Yesu Kristo. Rimojolo manda rabasike le provina meje petile matalira repafetate mato toto male tatatira rupa pa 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 pos pera papande prapapos prapapande prapopos prapapas prakotolo kojira parakte telemangro te prakotolo prapapas ke patuj pela parapanguruzia rimoje prapapapo sopra kapapapande prokoso prapapande prakta prapokos prekapapapas. Oh, Jean Ketili baramanda da basigiri bukura. Barabala manda da balabazira. Rigi baramanda da balabaziri bukura. Asante Bwana kwa ajili ya kila mwanafamilia. Rabasikre majindi ribokoro balabazira baraba. Rimojolo manda da basikele maravina. Javikete le varamaj. Kepla manda da baziri bukura. Rimozulu pravakta la barabasikra. Kontu la kajili barabazira. Rimozulu paramangra. Vekla praka da bazira wakalia kwa kila anayetusikia asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Kravajele mandara bazira. Oh, tunatamka uponyaji na uzima tele. Mangro vila kraka la bazira. Kutoka utosi wa vichwa vyao mpaka kwenye miguu yao. Katika jina la Yesu Kristo. Barata jila mandara bazira. Kama una mwana familia yote ambaye uko naye pale ambaye ana changamoto ya kiafya, huu ni wakati wa kunyoosha mkono wako juu yake sasa. Na kama una familia yote ambayo yuko mbali, huu ni wakati wa kutaja jina lake wakati huu tunafanya maombi haya, na nguvu ya Bwana itamgusa katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kuelekeza fikra zako na mtazamo wako juu Yule mpendwa wako ambaye ana changamoto ya kiafya, na maombi haya yanakwenda moja kwa moja kupitia wewe kugusa maisha yake pote pale alipo. Rabasa prevagelan atavale arvasa kapatelema seprabanda ratokolo kosapadangajige le paravante ketelamanda rakasira rimoza pravage le paramanda rakotolo kasakalabarabazidi bukura. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Barabara manda da bazira. Rimojele maramanda da basiga ramati vela bajila. Riki polo baramanda da baskita la mangradika zala baraba. Rimo jampe fadela katili marhase halahardia. Jevarata la faramos e prava babar kosa pragada badabazira. Oh, tunatamka uzima katika jina la Yesu Kristo juu ya kila mwanafamilia. Rabasanda rabandara asaba radinda arabanda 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 arba lekra balokro balabazira, kutoka katika utosi wa kichwa chake mpaka katika unyayo wa miguu yake, katika jina la Yesu Kristo. Barabala mangro dika la bazira rimo zulu manda da bala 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 bazira, zile roho chafu za saratani na kansa nazikemea katika jina la Yesu. Mangla brako solo, come out of them katika jina la Yesu. Malarabasike lebokoro balabazira, wewe roho mchafu uliosababisha saratani na kansa kwa wapendwa hawa, ramaski pata jila manda da basira, kwa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Mangla frakte jala paramanda saprakti lakra kalabazira, na kukatilia mbali katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninaamuru saratani hiyo ife na itoke ndani ya mwili wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mangala barabazira katika jina la Yesu. Paranto al karabasiki dibukura rabanda rakosa la mara atila maramazidi buruba. Roho Bwana anagusa mwili wako hata sasa katika jina la Yesu. Kutoka katika utosi wa kichwa chako mpaka unyayo miguu yako, anauisha kila kiungo chako kilichoathiriwa na ile saratani katika jina la Yesu Kristo. Anakirejeza katika uzima, katika uhai, katika afya. Marabulu barakala masika la banda la bazidi bugura, mwili wako wote rabajigi bokoro balabala basira. Asubuhi ya leo nguvu ya Bwana rabas raba raba rabusa rabaji valara masura baradije liparamanda rakosa pradiga jipalamanda rabalabazira, unauishwa tena katika jina la Yesu, unarejeshwa katika uzima balarabosokolobozira, mifupa yako yote mangla ngri andenga la kroko soloka rabalabazira katika jina la Yesu. Parabalabalamanda rabazira, mifupa yako yote uti wa mgongo rabalabadabasiri, tumbo lako lote, koo lako lote rabasi kramajindi ribokoro balabazira barabazira, mapafu yako yote ramashika la maramatelimanda rabalabazira katika jina la Yesu. Malamanda rabazira, yule malaika wa uponyaji anafanya kazi yake sasa hivi pale ulipo. Rabandi pradush kala paramanda rabus pira balamanda rabalabazira rikibulu bulu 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 basira katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa una shida katika tezi dume, katika jina la Yesu pranto plafta lakra balabazira, na amuru saratani ife katika jina la Yesu na kutoka ndani ya mwili wako kuanzia sasa. Palabaramanda roska paramajili mandara bazira, natamka uzima malangro kalamanda bazire bokoro palakti jaktila karabura jeprabalangre nasti gadigalaba geza praka popro papande pra pra pros pra pra pas puru palamanda rakotulubasira baraba. Natamka uzima raboshi le marabazira katika viungo vyako vyote vya uzazi katika jina la Yesu. Barabalangrota shekra malakra kalabazira rusa prabalamanda rabaziri bobura roji kalamanda rabalabazira. Wewe ambaye ulikuwa na uvimbe katika kizazi, maranto ajale arande arakida balakara masokolo bazira, nazungumza na ule uvimbe asubuhi ya leo, nawaambia uyeyuke na kupass out of your body katika jina la Yesu. Marabalamanda rabazira rosa prakina maroto jolumanda rabazira rimo jolumanda rabalamanda rabaziri bukura, nakuletea uzima katika mwili wako wote, nakuletea uzima katika tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu. Baramala ngrotolo barabazira, huyo ambaye ulikuwa uwezi kushika mimba na kuitunza kwa miezi 9 na kuweza kujifungua vizuri katika jina la Yesu Kristo. Paka lembro angra degajila rapafle akra anta la prakasira ropa sakra bala bala basikere bakala bazira, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na katika jina la Yesu. Balarakosila baramanda da bala baziri baraba, na rejeza uwezo huo na uwezo huo ndani yako sasa katika jina la Yesu, kama ilivyo desturi ya wanawake. Rabande flakti japla hakradosa para Nasikarabalamuzza rimozala manda bala banda basikiri bukura katika jina la Yesu. Mangele krabala karabasira rimojolo manda bala bala bazira. Kila kikwazo, kila kipingamizi katika jina la Yesu nimekikatilia mbali kuanzia asubuhi ya leo. Rimojolo manda bala banda basikiri bukura. Pokea uwezo huo sasa katika jina la Yesu. Paramala manda basikiri bukura rosa pala manda bazira. Oh, na tumbo lako lote limeguswa na nguvu ya Bwana hata sasa katika jina la Yesu. Vile vitu unasikia vinatembea tumboni, kuanzia leo hii havitatembea tena katika jina la Yesu, vimetoka ndani yako. Rabasikalabadabazira. Yule mjumbe, yule muovu ana nafasi tena katika mwili wako. Rabasikalamandadabadabazira. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bala rabasikalabadaba roshe pira malamandadabalabandadabazira rosa kabalabaya Ay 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 ay. Ribo jala manda da bala bala basira. Buru buru manda da bala bazide baraba. Asubuhi leo pale ulipo mshukuru Bwana. Oh, mshukuru kwa nguvu yake na uweza wake. Rabasikarabala manda da bazidi bukura. Mshukuru kwa uponyaji katika mwili wako. Rabajigiri bukara bala barabasira. Baramanda da buzigidi bojala manda da bazira. Rimojolo manda da bala manda da basira. Supragala manda da bazira. Mshukuru kwa uponyaji juu ya familia yako, juu ya wapendwa wako. Rimojala manda da bala basiri bukura. Uponyaji katika fedha zako. Rabashigiri bukara manda da bazira. Katika mahusiano juu ya watoto wako. Rabashikiri pala manda da busa. Ribujili manda da bala manda da bala bazira. Rigijili manda da bala mandurubus. Kila mala manda da bala bala bazira. Oh, katika jina la Yesu. Barabali prabuja maribala manda da bazira. Rigijili manda da bala manda. Rosa karabala bazira. Oh, hallelujah. Bala mangara bala barabos. Ay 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 ay. Jigiri bala manda da bolo barabasiri baraba. Na asubuhi leo ningetaka kufanya ukiri huu wa afya ya kiungu pamoja na mimi asubuhi leo. Sema maneno haya ukimaanisha kutokana na moyo wako. Bala manda da basiri bukura. Yazungumze na utamke katika ulimwengu wako. Sema asante Baba kwa ushindi, kwa uponyaji, kwa afya njema ndani ya mwili wangu, kutoka katika utosi wa kichwa changu mpaka katika unyayo wa miguu yangu. Neno lako ni uzima wangu. Neno lako ni uhai wangu. Neno lako ni afya ya mwili wangu. Neno lako ni dawa. Neno lako ni tiba ya kila seli ya mwili wangu, ya kila tishu ya mwili wangu, ya kila ugani ya mwili wangu, ya mfumo wangu wote, mifumo yangu yote ya mwili. Oh, neno lako linanipa uzima hata sasa. Neno lako ndio chanzo changu. Bala raba sokolo bolo bozira. Neno lako ndio uhai wangu na ushindi wangu. Raba lika raba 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 zidi bukura. Rimo jala manda raba raba zira. Asante Bwana kwa nguvu ya Roho wako anayekaa ndani yangu, anayeishi ndani yangu, anayehuisha mwili wangu, anayeurejeza katika uzima, katika ujana, katika ubichi, katika uhai, katika ubora. Bala raba sokolo bazara barabazira. Natembea ndani yako Bwana, naishi ndani yako Bwana, nina utukufu wangu. Mala barabolobozira. Wewe ndio ujasiri wangu na hamasa yangu. Bali karabalabolobasira. Mwili wangu wote umetakaswa, mwili wangu wote umeoshwa, mwili wangu wote umefanywa upya kwa neno lako. Barabalabarabasiri bukura. Nina uzima tele, nina afya tele, nina ushindi na faraja, nina amani ndani ya moyo wangu. Balarakosikalamanda bukura. Asante Bwana, na alibariki jina lako sababu nakutukuza kupitia maisha yangu na kutukuza kupitia afya yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina. Bali karabala borobos. Ai shapara bala mandara bala bandara bazira. Asubuhi ya leo. Ai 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 ai. Oh, kuna nguvu ya kipekee sana mahali hapa. Mazika la bandara bazira. Na naamini hata pale ulipo male karabolobolobosira. Kuna nguvu ya tofauti ambayo inakugusa asubuhi leo kipekee kila tunapoendelea na kipindi hiki. Oh, haleluya. Na somo la leo, kwa wale ambao ndo kwanza kwa mara ya kwanza wanafungua redio asubuhi leo, karibu. Hii ni Amka na Rhapsody, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12. Na tuna somo zuri kabisa siku ya leo Ijumaa tarehe 25 kutoka katika kitabu cha Rhapsody ya Uhakika kinachoandikwa na mtu wetu wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome PhD. Kinasema chukua dozi ya Roho Mtakatifu kila siku. Masaka bala bala bazira. Chukua dozi ya Roho Mtakatifu kila siku. Aya ya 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 ya. Andiko la ufunguzi ni waraka wa kwanza Yohana sura 5 sura 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4, neno linasema Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ai masakalika rabalaburu basakalabaya. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Huyu ni Mtume Yohana alikuwa anaandikia wale kanisa mojawapo pale, akamwambia ninyi watoto wadogo. Haizungumzi watoto wadogo wale wachanga. Inamaanisha watoto ndani ya Mungu. Alikuwa na address kwa ameshakuwa mtu mzima hapa, anaandikia ile kanisa na anaambia ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Na mtoto wa Mungu anaanza kusema hivi, njia mojawapo ya kuweka mwili wako katika afya ya kudumu ni kusali katika Roho Mtakatifu, ni kuupa mwili wako dozi ya Roho Mtakatifu mara kwa mara. Ai masakati libarabazira. Maligara. Umesikia hiyo mtumishi? Njia mojawapo ya kuweka mwili wako katika afya ya kudumu, sio afya ya mpito, sio afya ya muda mfupi. Afya ya kudumu ni kusali katika Roho Mtakatifu na kuupa mwili wako dozi ya Roho Mtakatifu mara kwa mara. Kama tulichokifanya hapa muda mfupi uliopita. Masikili mandarabazira. Biblia inasema ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ay. Hiyo ni Warumi 8:11. Kwamba kama roho wake Mungu, kama roho wa Baba anakaa ndani yako, roho yule ambaye amemfufua Kristo kutoka wafu. Ai malera balo badabazira. Basi yeye Baba aliyemfufua Kristo kutoka wafu atahuisha mwili wenu, atairejeza katika uzima. Ai makaloko soko koko kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Mtoto Mungu anasema hii ina maana kwamba Roho Mtakatifu huuwezesha, huutia nguvu na kufanya upya mwili wako. Hii ndio sababu kwa nini unapaswa kujaa Roho mtumishi. Malekra alangra alopra kalabazira. Usichukulie poa, usichukulie ni kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana. Ni baraka ya tofauti mno. Ai. Na asubuhi leo utapata nafasi ya kufanya hivyo. Vumilia kidogo tu, dakika chache zijazo tutaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu popote pale ambapo upo. Ai, malika rabalaburubosa. Mtoto Mungu anasema unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu huchochea ndani yako neno la Mungu lililo katika roho yako, na muda si mwingi unajikuta ukitembea tembea huku na huku ukitamka, nimetokana na Mungu, nimezaliwa na Mungu, aliye mkuu zaidi anaishi ndani yangu. Ai, anapenya katika kila kiungo cha umbile langu, kwenye kila mfupa wa mwili wangu, kwenye kila chembe ya damu yangu. Amejaa kichwani mwangu, mkononi mwangu, katika miguu yangu. Anapanda na kushuka ndani ya moyo wangu, ndani ya damu yangu, mapafu yangu na macho yangu. Nimejawa na kufurika na Mungu. Hey, balaraka sikitili bada. Ay. Baliguru balabazira. Mtu wa Mungu anasema ukijaa Roho mtumishi, haya maneno yanatoka ndani ya moyo wako. Anasema fast, yani kwa wepesi na uharaka bila hata kufikiria. Majikili mandadabazira. Kwa sababu anachochea lile neno la Mungu ambalo umelijaza ndani ya roho yako. Ndio maana maandiko yanasema tujawe sana neno la Kristo, lijae kwa wingi ndani yetu. Ai, shakiti libara bosira. Likijaa mtumishi, wakati unanena kwa lugha, roho wa Mungu analitibua lile neno, analichambua lile neno. Kama vile roho yako ina scan, au inapembua katika roho. Yaani roho yako inakuwa inapembua ile hazina ambayo umeiweka kule ndani, hazina ya neno ambayo umejaza ndani. Wakati unanena kwa lugha inaipull, inaileta nje. La prokolu barabasira. Ay. Mtoto Mungu anasema fanya hivi kila siku. Nena kwa lugha huku akili yako ikiwaza juu ya nguvu za Mungu zinazopita ndani yako. Kisha endelea kutangaza, mwili wangu umewezeshwa na nguvu zisizo za kawaida. Nimetiwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ugonjwa hauna nguvu juu yangu kwa sababu nina uzima wa milele. Sitishwi na dalili au hali mbalimbali kwa sababu imani yangu ni ushindi unaoshinda ulimwengu. Hey. Ninaishi katika ushindi kila siku. Nasikia maneno yalikuwa mazito mtumishi. Malikarababazira. Mtu Mungu anasema nena kwa lugha kila siku. Kaa hapo kila siku. Sio kitu cha mara moja unafanya Jumapili tu ukija kanisani. Kila siku pale nyumbani uliko. Rakipa. Wakati mwingine ofisini, kwenye gari unaenda kazini.
Kwenye basi, popote. Mala mondo robosira. Kumbuka kunena kwa lugha sio lazima kupaza sauti kwa sauti kubwa mtumishi. Unaweza kunena kwa lugha kama vile unanongoneza, lakini nguvu ya Bwana iko ya kipekee. Ai, salaba kashike libaraba. Na kila ukifanya hivyo, kuna maneno yanatibuka ndani yako mtumishi. Unaona kwa lugha mpaka unasema una prophesy, yani mpaka unatoa unabii, mpaka unahutubu. Ai, rakajili barabazira. Yani ile neno ndani yako linachochewa mpaka ile translation, ningesema ile kufasiri inatokea maje karapo prakira. Yani unaachilia maneno kwa kinywa chako sasa ambayo akili yako inaelewa. Wo balaragaziga la baramanda rabos brutu jikala barabazira. Ndio Mungu anasema unatangaza, unawaambia mwili wako, wewe una afya ya kiungu, wewe una ushindi tele, wewe una ubora, wewe huwezi kuwa dhaifu. Unasema kwamba ugonjwa hauna nafasi, hauna nguvu juu ya mwili wangu. Rakiba la mandarabosa. Kwamba wewe hautiishwi chini ya dalili za magonjwa wala hautishwi na dalili za magonjwa. La rabolo badabazira. Bali kwa imani yako unatamka uzima, afya juu ya mwili wako. Maleka rabolobozira. Juu ya viungo vyako vyote. Unazungumza na damu yako. Malengra anklekrokoko. Unazungumza na mifupa yako na uroto uliko ndani ya mifupa. Ai, malarabulobozira. Kumbuka maandiko yanasema, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Bala. Sasa neno lile ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu umelisoma, umelijaza ndani ya moyo wako. Wakati huu unaenda kwa lugha, roho yako ina pick haya maneno. Rakita la poro basika la ba ayayayayaya, linatibua ile nguvu ambayo imejaa ndani yako. Alafu yale maneno sahihi unayatoa, unayatamka kwenye ulimwengu wako, unayaachilia kama missiles, kama mishale rabolokasiki kama mabomu katika ulimwengu. Rakiba la mangra di kalabura sapra balabazira. Kumbuka Bwana alitufundisha na alituonyesha kila kitu kinaitikia nguvu ya neno, kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Kilichoko hapa duniani mtumishi, kilichoko juu mbinguni na chini ya dunia kinaitikia kwenye maneno, kwa sababu vimeumbwa kwa maneno. Aya. Vina msimbo wa maneno ndani yake. Balukru alangra alabazira. Kwa hiyo unaweza ukanena kwa lugha, ukatafuta lile neno maalum, that rhema word. Ile inasema neno la rhema, neno mahususi kwa ajili ya ile hali yako, kwa ajili ya ile changamoto, alafu ukali fire, ukalirusha kuelekea kwenye ile eneo. Masaka balaborobos. Ndio Mungu anasema jichochee katika Roho Mtakatifu namna hii, huku ukinena kwa lugha na kutangaza neno la Mungu mpaka mwili wako wote utetemeke kwa nguvu za Mungu na anga lako la kiroho lijazwe na nguvu za kiungu. Ha, sakabalaba. Yaani usiende kwa lugha ile unasema by yani by impartation ile ya juu tu kidogo, by rub, yani kama rub off, kwamba jekalaba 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 sekunde 30 umemaliza. Malikro ankrati leba, hiyo haitafanya kazi mtumishi. Ai, inafanya kazi ni hii, unaingia ndani mpaka unasikia mikono miguu inatetemeka, yani mpaka ulipokuwa umekaa huwezi kukaa tena, inabidi usimame. Jipiriba la baba baba baba. Yaani mpaka wakati mwingine unasikia midomo inacheza tu hata sauti haitoki. Japela maramuro karabala manda la basira. Unajua ehe. Mazika la borobozira. Yaani umehit ile yenyewe mtumishi. Bala morobozira. Biblia inasema vilindi vinaita vilindi. Yaani umechipua vile vilindi vya ndani. Rakoske kala maramaskrapolo basida baraba. Biblia inasema kwa furaha mta draw water, mtachota maji kutoka katika vilindi vya maji au haya. From the words of salvation, katika vilindi vya wokovu kwa furaha. Sasa hii furaha unavyoona kwa lugha mtumishi lazima ichipushe ndani yako. Aya. Then una draw maji, unavuta maji kutoka katika vilindi, kutoka katika moyo wako. Sababu ndo moyo wako ndio chemchemi ya wokovu mtumishi, au visima vya wokovu. Lambre kapala borobos kaparadigalaba. Hapo ndio neno linaenda linakaa mtumishi. Unaposoma neno la Mungu alikai kwenye kichwa chako, no, linaenda kwenye moyo. Sehemu ile ya moyo, unasema sehemu ya moyo inaitwa akili, mind kwa Kiingereza. Ni actually ni sehemu ya nafsi. Sababu nafsi ni Ni elementi ya kiroho. Nafsi sio kitu ambacho unaweza ukampasua mwanadamu ukaiona. Kwa kuna sehemu ya nafsi ambayo inatunza haya ya. Hii kumbukumbu yote, neno lote linalokaa pale mtumishi. Mangle kreke polo koroba sigidi bukura. Krapolo Maria haji. Haya ya. Mtoto Mungu anasema namna hiyo utakuwa umepangilia mambo mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Haijalishi ni hali gani inaendelea kwako kwa muda huu, au ni ugonjwa ambao umekuwa umekukumba au umewakumba wengine. Wewe hautishiki kwa sababu umeimarishwa na kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Aya. Na kwa kujazwa na uwezo wa kiungu na uwezo wa kutawala nguvu za giza na kunyamazisha hali mbalimbali. Hey! Mtoto Mungu anasema haijalishi ni hali gani unapitia saa hizi. Haijalishi kuna ugonjwa gani ambao katika eneo liloko unasemekana au watu wanasema ugonjwa huu unamwathiri kila mtu. Wewe hilo jambo alikutishi, alikuogofi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hauenendi kwa taratibu za dunia. Hauenendi katika namna ya mwili. Wewe umefanywa upya. Akili yako na mtazamo wako imegeuzwa kwa maarifa ya neno la Mungu. Rabasaka laborobozira. Unajua kwamba unaishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Unajua kwamba neno la Mungu ndio uhai wako sasa hivi, ndio uzima wako, sio damu yako tena. Oh, balaraka zigele borobazira. Kwa sababu kama hautishi, unajua nini cha kufanya ili mtoto wa Mungu ameongea kuna neno hapa, amesema nguvu za kiungu zinajaza anga lako la kiroho. Rakasika padaboloba. Yaani ile sphere of influence pale ulipo, maliha shika labada bazira. Kuna nguvu ya Mungu inajaa ya kipekee, ya tofauti kabisa. Karaboko lokasika laba. Ambao magonjwa haiwezi kuwa na nafasi. Ay. Ile mishale ya adui, ile mishale ya uoga, ya hofu, ya panic, ya taarifa ambazo sio sahihi za kukutisha na kukuogofya ili uongee kama ulimwengu unavyoongea, ikija katika hilo anga ambalo limechajiwa na nguvu ya Mungu ina bounce, yani inagonga na kurudi. Rabos kapatili mara kesa prete papoposa bajigili barabarabanda rusa kalabarabanda krantili manda dabazira. Mtu wa Mungu anasema wewe unakuwa hautishiki kwa sababu umeimarishwa na umetiwa nguvu na Roho Mtakatifu, kwa sababu umejazwa na uwezo wa kiungu, na uwezo wa kutawala nguvu za giza na kunyamazisha hali mbalimbali. Ai. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Hii ndio hiyo nguvu tunazungumza hapa. Ndio uwezo wa kiungu wa kutawala nguvu za giza, wa kutiisha balingro kalabazira kila hali katika ulimwengu wako. Bwana anasema nalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Ndio hii mtumishi. Balarabo sikelibokura. Nyingine inasema niwapa nguvu ya kutawala, ya kukanyaga nini nyoka na nge na kila nguvu za yule muovu, na hakuna kitu chochote ambacho kitawadhuru. Ay. Hizo ndio power ambayo umepewa. Yaani hapo kuna mamlaka, Kuna kitu kinaitwa exousia, ni mamlaka, alafu kuna nyingine inaitwa dunamis, malera bazira, ambayo ndio nguvu yenyewe, ndio ile nishati yenyewe. La ruka sikilibukura, ambayo ni dynamic, yani inafanya kazi katika namna ya uendelevu. Mangro dikala, ambayo inajizalisha kila wakati. Kwa hiyo unavyonena kwa lugha kama hivi unazalisha ile nguvu ndani yako. Ramisha lepraka tolokra asekla akrida. Woo! Bala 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 bazira. Na nguvu hiyo unaiachilia katika ulimwengu wako mtumishi kupitia maneno. Mazapa lumrokoso lubarabai. Wow, ay. Na asubuhi leo. Balika salamanda rabusa la baba. Jiandae, tutakwenda kuomba kwa ajili ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu pale ulipo mtumishi. Masifra hashile manda rabozira. Ay. Na utajaa kipekee asubuhi ya leo. Rabija le para vante gati la kasike le baba. Andiko moja hapo tunakwenda kusoma ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Leo andiko la ziada. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 neno linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Malesa arabala asoka alabarabai. Mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Hii nguvu nimekwambia kwa kwenye Aramaic. Hii nguvu hapa ni dunamis, yani dynamic ability, nguvu endelevu ya kusababisha mabadiliko. Tafsiri nyingine ni nguvu ya kusababisha miujiza, ya kutenda miujiza endelevu, haichoki. Yani ikishakuwa ndani yako, Roho wa Mungu akiweka ndani yako, unaweza ukaichochea muda wote ikarudi kwenye utendaji.
Ni wewe tu mtumishi unaamua kuchochea kiasi gani. Shakiri barabara banda bazira. Andiko lingine tutakwenda kusoma ni ile ambayo tumelisoma Warumi sura 8. Ay. Warumi sura 8 mstari wa 10 mpaka 11. Shanketili farakatili barabasa. Zagidi balaba baba baba. Warumi 8:10-11 inasema, na Kristo akiwa ndani yenu, ay, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kristo akiwa ndani yako, mwili wako mtumishi haui active kwenye dhambi. No. No. Umeshaachana na mambo mtumishi. Haui tena na, yani hutumii mwili wako tena kutenda dhambi mtumishi. Wewe ni tofauti, umekufa kwenye mambo ya dhambi, lakini uko hai kwa sababu ya haki. Haki ya Kristo inahuisha mwili wako, inaleta katika uzima na ubora. Malaraboro basika la baraba. Na mtoto wa Mungu anasema, lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu, ai, atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Malikarabazira, kwa sababu au kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ai. Kwa sababu ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako unahuisha mwili wako uliokuwa katika hali ya kufa, uliodhoroteshwa na magonjwa na maradhi yaliyosababishwa na dhambi au kutokuwa na maarifa na uelewa neno la Mungu. Sababu inawezekana umezaliwa mara pili kwa muda mrefu, una miaka 10, miaka 20 katika wokovu, na miaka 5, na miaka 6, hata una miaka 2 au hata mwaka, lakini bado una changamoto ya kiafya katika mwili wako. Hujafahamu kweli neno la Mungu, hujaelewa uhalisi wa wewe ni nani ndani ya Kristo, hujafahamu haki zako na stahili zako kama mwana mfalme. Rakabolobozira. Na magonjwa kana nafasi na wepesi ndani yako. Haipasi kuwa hivyo. Haipasi kuwa fungu lako. Wewe ni mwana mfalme. Raba loko sika laba. Bwana ameshafanya kila kitu kwa ajili yako ili uwe mzima, ili uwe na ushindi, ili utembee katika kitu kinaitwa afya ya kiungu. Masakabolobozira. Haya. Sasa hiyo afya ya kiungu sio tu unaponywa kupitia jina la Yesu, kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, unakaa katika uzima kiasi kwamba haurudi tena kwenye magonjwa, wala magonjwa hayana nafasi tena kuingia ndani yako. Lake shakala buruba. Kwamba zile dalili zikijaribu kuinuka, lumbra kala buruba zile unazizima kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako. Ai kashitila maramanda da bazira. Ye kabala baramanda da buruba zira. Andiko la mwisho wa Efeso 5:18. Woo! Jakidi balamanda da balabazira. Waefeso 5:18. Neno linasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Ha! Ay. Naomba nitumie neno hili kama unataka kuwa hai. Alafu uko ndani ya Bwana. Maliko solo baraba. Jaro mtumishi. Bazika la manda da bolobozira. Yaani ile andiko linasema, Baada ya kwenda kutafuta ile hali ya kuwa charged, ya kuwa relaxed na mvinyo. Ay, jaro badala yake. Utakuwa katika hali ya utoshelevu ambao huwezi kueleza. Ay, utaingia katika kiwango cha faraja ambacho pombe haiwezi kukupa. Malikro aklapeto kashte la badabazira. Yaani hivi, sio tu fahamu zako na hisia zako zitaburudika, lakini kila sehemu ya mwili wako itahuishwa, itatakaswa, itaboreshwa, itakuwa njema. Ukinywa pombe utakuwa tips, utalewa, utasahau shida zako kwa muda, lakini ukiamka asubuhi ziko pale pale. Na zaidi sana utakuwa umeshachoma na maini na vitu vingine ndani ya mwili. Sasa ukijaa Roho mtumishi, la ruma ni raba sigili barabara, sio tu utasahau challenge, changamoto unazopitia, hizo changamoto pia zitaondoshwa. Malihara halo harasi. Na sio hivyo tu, mwili wako pia utaboreshwa, utahuishwa, utaweza katika uzima. Ai, macho ya moyo wako yatafunguka. Masakabalabo. Masikio ya roho yako yatakuwa sensitive, yatakuwa na wepesi wa kusikia kile ambacho Bwana anasema, na utajua nini cha kufanya. Kwa hiyo kuna mambo mengi mno yatatokea kama matokeo ya kujaa Roho. Aya. Mstari wa 19 unasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Aya. Mstari wa 20, na kumshukuru Baba Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Aya.
Masukritika lapra kuru barabazira. Kwa unataka kujaa Roho, namna moja hapo ni kusemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Ay ay ay. Jiprabala manda dabazira. Mazike ile barabazira. Zile tungo ambazo zinalandana na kweli ya neno la Mungu. Rakija la barabazira. Zile nyimbo ambazo zimejaa kweli ya neno la Mungu, zimekaa katika injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Krano jina hashtili baraba. Asa mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Sokolo barabara barabasira. Asubuhi leo. Jakala barabazira. Wewe ambaye hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ay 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 ay. Tunapokwenda kuomba wakati huu, nataka uwe tayari pale ulipo. Nguvu ya Bwana itakushukia kipekee. Malika sapata balabuza. Katika namna tofauti kabisa asubuhi leo, katika namna ya ubora ambao hujawahi kuona tena. Majikili barabazira. Na inawezekana wewe ambaye unatusikiliza asubuhi leo, labda hujazaliwa mara ya pili, labda hujaokoka. Ndio mara ya kwanza unasikia ujumbe huu, ndio siku ya kwanza unasikia. Sasa huwezi kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu kama wewe bado upo katika ufalme wa giza. Na inabidi uje katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana pendo lake. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nikuongoze sala ya wokovu kwanza. Malikarabala. Yeyote ambaye anatusikiliza ambaye hajazaliwa mara ya pili, hii ni fursa yako. Huu ni wakati wako. Wa kumpokea Yesu Kristo, kumwamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako. Na Biblia inasema utahamishwa kutoka ufalme wa giza na kutoka katika ufalme wa nuru. Aya, utapokea uzima milele. Ai, utafanywa kwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Fanya sala hii pamoja na mimi asubuhi ya leo. Sema, "Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini kuwa yu hai leo hii. Ay. Na ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu." Oh, balarabazegele. Kwa sala hii uliofanya siku ya leo, elewa kwamba ni kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na una uwezo na fursa na nafasi sasa ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakarika shikilibohuduba akradigejili mandadabazira. Maandiko yanasema na ishara hizi zaambatana na wale waaminio kwa jina langu, maliko sakalabaroba, watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya. Haya. Hii lugha mpya ni moja ya ishara, mtumishi, kama muamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haya, ukipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, oh, moja ya ishara, moja wapo ya ishara ni kunena kwa lugha. Haya, ni kutabiri mulaka raka sukulu barabazira, ni kutembea katika nguvu ya Bwana ambayo haina kifani, haiwezi kuelezwa katika maneno ya binadamu. Ai, sukri barabaraba. Na wakati huu kwa sababu unatusikia pale ulipo, masipra balamondo rukasi lipara majigi libukura, nataka nikwambie Roho Mtakatifu anayo hamasa na shauku ya kukujaza wewe kuliko ambavyo ungeweza kuwa na hamasa na shauku ya kujaa na yeye. Hauhitaji kufanya chochote kile mtumishi, zaidi ya hichi ambacho nakwambia. Lara masikilibuko. Ni kwa imani, sio kwa sababu unalipa jambo fulani, unapiga push up 10, unaruka na kukimbia. Asikiliba. Ni kwa imani. Unaamini kama ambavyo umemwamini Yesu Kristo ukafanya sala hii ya wokovu. Kwa wale ambao leo hii ni mara ya kwanza kuokoka au kusikia kweli hii na wametoa maisha yao kwa Kristo, basi vile vile kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, unaamini tu kile ambacho neno la Mungu linasema. Ni ahadi ya Bwana kwa kila anayeamini. Malikarabulubulubuse. Hahitaji kulipa chochote mtumishi, ni ahadi yake kwako. Ana hamasa wewe ujazwe na Roho wake. Aya. Zigiribulu barabara barabara. Na asubuhi ya leo tunapokwenda kufanya sala hii kwa wale wote ambao wajazwa na Roho Mtakatifu, majikili mandarabazira. Ni sala fupi sana, ni sala ya imani kusaidia moyo wako ufunguke na kukubali kile ambacho Bwana analeta kwa ajili yako asubuhi ya leo. Mastikra diga la mandarabazira. Na baada ya hapo tunaposema amina, fungua kinywa chako, ruhusu ile lugha utakuwa unasikia inabubujika ndani ya moyo wako itoke. Sababu unavonena kwa lugha, uneni kwa akili, unanena kwa roho. Na roho inazungumza na yale maneno yanapanda yanakuja kwenye kinywa chako unaachia. Aya ya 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 ya. Porobala bara bara bazira. Sema maneno haya asubuhi pamoja na mimi. Sema asante Baba. Asante kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Asante kwa ahadi ya Roho wako Bwana. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako, nimeliamini, nimelikubali na niko tayari Bwana wakati huu kupokea ujazo Wa Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, ufanye makao yako ndani yangu wakati huu. Kuanzia leo hii uniongoze katika kweli ya Mungu, katika ushindi na ubora, katika utukufu na ukuu. Napokea kipawa cha kunena kwa lugha kuanzia saa hii, na ninatembea katika udhihirisho wa nguvu yako kuanzia leo hii, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Balarakusili barabala. Fungua kinywa chako asubuhi leo. Mangri entala parabazira. Tayari nguvu ya Bwana iko juu yako kama umefanya sala hii pamoja na mimi. Ribo jalamanda dabala bazira. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu uko juu yako hata pale ulipo sasa. Parabababababas. Jepribana dabala bazira. Oh, asante Bwana. Asante kwa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa kila anayetusikia asubuhi leo. Kwenye nyumba zao, kwenye familia yao, wakiwa kwenye gari, wakiwa kwenye bajaji, wakiwa popote. Malengra ante lambra anda labarabazira. Asante kwa udhihirisho wa nguvu yako juu yao Bwana, kwa kila mmoja wao katika jina la Yesu. Parababababazira. Oh, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu pale ulipo asubuhi leo. Barabolo masa krete dede masa dede mana. Sheporobobos palaradadadadadada. Sekabalabadamandadabazira. Oh, katika jina la Yesu. Parababababos ke paramanda dabazira. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kurapa la rabaso. Kripe bebebes. Girabala manda da bala bazira. Ribo jolo manda da bala bazira. Rigo jolo mangra dekele para bala bazira. Fungua kinywa chako na uanze kunena kwa lugha pale ambapo unatusikia asubuhi leo. Rimo jala mangra di bala bazira. Usione shaka, usione haya. Rabaski pale majo tula para vati lepra gara bala bala bazira. Nguvu ya Bwana inapenya ndani ya mwili wako. Yote ambayo unatusikia unavyonena kwa lugha, ay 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 ay. Kuna nguvu ya Bwana inapita ndani yako sasa. Katika utosi wa kichwa chako, katika unyayo wa miguu yako. Rigeja la baramanda rabokolo kasi. Peta jiva, jipatija, lepatija, lepradusa. Rico palamanda da bala bala bazira. Oh, na maisha yako yatakuwa kama ambavyo ilikuwa mara ya kwanza. Rabasi parabala baramande rico supreda sheha sheha she alika rabosu atali tete tete rike bala mangro dos kapala rabos paramanda rabasi kiribo kalabara bazira. Oh, endelea kunena asubuhi leo. Ramajiva la paramanda rabasikiri bokoro balabazira. Ruhusu ile mito ya maji ya uzima ibubujike ndani yako hata sasa. Rabasikiri balabalabazira. Zile chemchem za uzima kutoka ndani ya moyo wako. Rimojala paramanda rakosa zibubujike malaboro bazira to the everlasting. Rimojoro manda rabasige broko jipa la prakala barabazira. Reke balamanda rabosika borobolo basigiri bokura. Oh, asante Bwana. Rabajikiri balamanda rabasika la banda la bozira, kwa udhihirisho wa nguvu yako kwenye kila familia, kwa kila anayetusikia asubuhi leo. Rimo jala pravanda radika sakati didima se produje de manda da bala bala bazira rosa ya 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 borobobos kalama ramakata la baba na hiyo nguvu ya Bwana ndani yako unavyoendelea kunena kwa lugha asubuhi leo, ay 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 ay, inauisha mwili wako, inaboresha mwili wako, inatakasa mwili wako. Rabasekele badamanda dabazira rosa pravande jampeda flactela lokreka sekrada jeprodos parabala manda dabala barabas rosa kababababa. Ay, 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 ay. Shekere bala manda da bala bala basira. Oh, sakala bala bazila bala ba. Ay, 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 ay. Saprina, zipranana, sipranana, sipranana, siprododododos. Kira bala manda da bala bazira. Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante kujidhihirisha kwa wanao katika namna tofauti. Rabasikele barabazira. Rimojuru manda rabalabazira. Kila mmoja wao. Ramasikele barabazira. Kwa kila mmoja wao, kwa kila mwenye hamasa na shauku asubuhi leo. Rabasikara balabarabas. Oi, shakala baba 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 baba. Gostarida rarara. Shekele balabarabas. Sorobolobolobosaka. Oh, asante Bwana. Ribojolo manda da balabazira. Kwa utukufu wa uwepo wako. Rabashikili manga rakoto to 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 to. Jekere bala manda da balabasira. Baya ya ya ya. Soko bala baba baba. Ay ay ya. Shikiri bala manda da balabasira. Barabala manda da basira. Oh, shakiri bala manda da balabasira. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Wow, zakala baraba zili baraba. Libariki jina la Bwana asubuhi ya leo. Ai, ai, ai. Shigiri barabara paulo bazira. Kuna badilika ndani yako, kuna badiliko ndani yako. Kuna ushindi na utukufu kwenye kila nyanja ya maisha yako. Ai, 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 ai. Endelea kunena pale asubuhi ya leo. Wewe ambaye ndo mara kwanza kabisa umejaa na Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, endelea kunena, endelea kunena. Raba sikili balabala bazira. Endelea kumtukuza Bwana kwa ushindi na ubora. Rakajika la paramanda la balabasira. Haya ya yazua. Zivra hashida baraman rada da da mande raka sopradiga jalamanda da bazira. Jigiri balabanda da balabos kabara balabasira bros baba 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 para balamanda da bazira. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wow, bala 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 bazira. Asubuhi leo unaweza kufanya sala hii pamoja na mimi tunapohitimisha Rhapsody yetu leo. Sema, mpendwa Baba, nakushukuru kwa Roho Mtakatifu anayehuisha mwili wangu na kufurikisha na kufurika katika mwili wangu wote kwa nguvu za kiungu. Oh, nimeimarishwa, nimetiwa nguvu, nimejaa nguvu na uwezo. Oh, ninatembea katika afya, natembea katika utawala, natembea katika ushindi kila siku. Nimejaa nguvu malarako sokolo barabara, nimejaa utukufu majikitili mandadabazira katika jina la Yesu. Amina. Ai malaboro mandadabazira. Umejaa nguvu rakida balabarabusa, umejaa utukufu jipira malamandadabazira. Wewe sio hivi hivi. Ai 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 ai, wewe sio hai. Nguvu hiyo uliyopokea, kipawa hicho ambacho umekipokea, kitumie kila siku itwayo leo. Tembea ndani yake kila siku. Bala mandadabazira. Oh, jisafirishe hapo kila siku. Nena kwa lugha kila siku. Malikarabalabazira. Weka mkazo na nguvu na juhudi kwenye hilo. Na hakika maisha yako yatakuwa tofauti sana, ya pekee sana, ya ubora sana. Wow, balarabazigidebokora. Asubuhi leo. Unaweza kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736000999. Tungependa kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo. Kama unataka kupiga simu, wakati wa kupiga simu ni sasa. Line zimeshafunguliwa, unaweza kupiga simu ukatuambia kile ambacho Bwana amekutendea. Na pia kama umejazwa na Roho Mtakatifu, tutapenda kusikia ushuhuda wako. Tutumie message katika namba hizo 0736000999. Ukituma message andika jina lako, wapi pale ambapo unakuwa ukitusikiliza kutokea hapo, alafu pia tuambie kile ambacho Bwana ametenda. Amen. Tutapenda kumshukuru Bwana pamoja na wewe, kumfurahia Bwana pamoja na wewe kwa uzima, kwa ushindi, kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa badiliko la kipekee ndani yako. Ai masuprika la barabazira. Oh, bala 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 mana raba sikiri bakala bala mana rusa prabala mana rikijili manda da bazira. Okay, naona kuna message hapa imeingia. Anashukuru sana kwa somo la dozi ya Roho Mtakatifu. Nataka kujua maandiko ambayo tumeyasoma ni yapi na yapi. Tumesoma Matendo ya Mitume sura kwanza mstari wa 8, Waefeso 5:18 mpaka 20 na Warumi sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 11. Maandiko ambayo tumesoma ni Matendo ya Mitume sura kwanza mstari wa 8, Waefeso 5:18 na Warumi sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 11. Kwa wakati huu unaweza kupiga simu kama unahitaji kuongea na sisi, kama una neno la kusema, una shukrani ya kutoa, basi ni wakati wako kupiga simu katika 0736 000 999. Lakini pia andiko la ufunguzi ambalo tulisoma ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Bala bara bondo robosira. Kwa waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 kwa ndio andiko la msingi la somo la letu la leo. Somo linasema chukua dozi. Okay, naona simu ya kwanza. Karibu. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akubariki mchungaji, tunabarikiwa sana
Amina, amina.
kwa kazi unayofanya pia
Amina, amina mchungaji. Amina mtumishi wa Bwana.
tunabarikiwa kabisa na
Ndio. Amina, asante sana mtumishi wa Bwana. Nashukuru sana.
nikuombea mchungaji
Amina, amina sana, amina sana. Asante mtumishi wa Bwana.
Basi unaweza kwenda kupiga simu katika hiyo namba 0736 000 999. Amen. Tutafurahi kusikia kutoka kwako. Asante sana mchungaji kutoka Bagamoyo kwa kupiga simu na kututia moyo na kwa maombi. Tunashukuru sana. Karibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naitwa Nava kutoka Kitunda.
Unatoka Kitunda?
Ndio.
Okay.
Wakati unaomba mtumishi, kwa hiyo nguvu
Ndio.
nimejikuta tu nanyanyuliwa hivi juu, nasimamia vidole yani.
Unasimamia vidole kabisa.
Vidole kabisa.
Yes, nguvu ya Bwana mtumishi.
Amina. Sasa nilikuwa naomba uniombee nipate mtoto.
Amina, amina. Tutafanya hivyo mtumishi, ingawa pia nguvu ya Bwana tayari iko ndani yako na wake kuna badiliko kubwa kabisa katika mwili wako. Lakini pia nitakupigia baada ya kipindi hiki.
Amina. Amina.
Amina, asante sana. Unaweza kutupigia katika hizo namba ambazo tumezisema hapo, 0736 000 999. Karibu.
Shalom mtumishi.
Shalom, habari za leo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ninashukuru.
Ndio.
Nimepata neno na ninashukuru pia. Wakati naendelea kuomba, hakika nimemuona Bwana.
Amina.
Maana kuna ndoto mbaya niliona juu ya mtoto wangu
Ndio.
akivikwa sura ya kizee na amewekwa kwenye mkebe wa muhuri. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia neno hili nikakuta ile ndoto inakuja katikati ya kunena. Namshukuru Mungu.
Amina.
Barikiwa mtumishi.
Amina, amina, amina. Mabadiliko ndani yake. Amina.